Na Manase.
Akapita na katikati Mispa ya Gileadi, na kutoka hapo Mispa ya Gileadi akapita kuwaendea wana wa Amoni.
Ehe. Ehe.
30.
Yes.
Naye Yefta akamwekea Bwana nadhiri, akasema kwamba wewe utawaitia wana wa Amoni mkononi mwangu kweli,
Yes. Ehe. Twende mstari wa 31.
ndipo itakuwa ya kwamba kile kitakachotoka katika milango ya nyumba yangu kunilaki, hapo nitakaporudi na amani kutoka kwa hao wana wa Amoni, kitu hicho kitakuwa ni cha Bwana, nami nitakisongeza kiwe sadaka ya kuteketezwa.
Na Manase akapita, na Manase akapita na katika Mispa ya Gileadi, na kutoka hapo Mispa ya Gileadi akapita akawaendea wana wa Amoni, na Yefta akamwekea Bwana nadhiri au nadhiri, akasema kwamba wewe utawatia wana wa Amoni mikononi mwangu kweli. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha yako wewe unapikaniwa na nani katika vita vya kiroho? Unapikaniwa na nani? Eh? Unapikaniwa na nani? Zaburi kuanzia 35 kuanzia penyewe inasema, nitateta na wale ambao wanateta na wewe, na nitapigana na wale ambao wanapigana na wewe. Ninataka nikwambie, wakati Mungu ameachilia roho juu yako, ninataka nikwambie wale wachawi hata kama watakuwa wamejihami, hata kama watakuwa wako na silaha, hata kama watakuwa wamesema ya kwamba huyu vile tunaona mipangilio yetu haina haja ya hata ya kupigana yeye, huyu already tumemumaliza. Ninataka nikwambie ya kwamba Yefta, wakati roho wa Bwana alimwachilia, nataka nikwambie, akasema naye akamwahidi Mungu ya kwamba yeye anamwekea Mungu nadhiri ya kwamba utakapotenda, ninataka hawa wana wa Amoni wawe katika mikononi mwangu. Yaani hawa wana wa Amoni Mungu akawakamate na awatie katika mikononi mwa Yefta. Ninataka nikwambie wale wachawi ambao wamekutesa muda mrefu, ambao wamekuzingira, ambao wanakuja katika ndoto, ambao wanapiga ndoa yako, ambao wanapiga watoto wako, ambao wanapiga biashara yako, ambao wanafunga milango yako, ambao wanafunga matarajio yako, ambao wanafunga maono yako, ninataka nikwambie leo, hiyo roho ambayo iliangukia Yefta ikuangukie wewe, na hiyo roho uwekee Mungu nadhiri, na Mungu akamate wale maadui wako wote, akawatie katika mikononi mwako, akawatie katika mikononi mwako, akawatie katika mikononi mwako, akawatie katika mikononi mwako. Yefta akamwahidi Mungu au Bwana ya kwamba wakati Bwana atakapofanya hivyo kuwatia wale maadui katika mikononi mwa Yefta, Yefta akamwahidi Mungu ya kwamba chochote ambacho kitakuwa kikitoka katika milango yake kikimulaki, yeye atakitoa kuwa kama sadaka ya kuteketeza, kwa maana hiyo vita ameishinda, kwa maana hiyo vita ameishinda. Atamtolea Mungu sadaka ya kuteketeza, kwa maana hiyo vita angeliweza yeye peke yake, alikuwa peke yake, na yeye ile nguvu Nayo haingeweza, ndiposa akamtegemea Mungu, ndiposa akamtegemea Mungu, ndiposa akamtegemea Mungu. Ninataka nikwambie, hata kama wamesema hii cheo yako haifai, ninataka nikwambie ile cheo, hata kama utakaa muda mrefu, utakaa katika kampuni muda mwingi, lakini kama kuna cheo wanakuja na madawa wakiifunika, wakati hiyo cheo inakukaribia, wachawi wa mama adui wanainuka, wanaizuia. Ninataka nikwambie ya kwamba kuwa tayari kupokea hiyo cheo, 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 utashinda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.